Bwana, ni siku nyingine tena mtazamaji wa Mbagala TV, mimi naitwa Pablo Mlatini. Hii ni swali la kizushi. Leo hii bwana tumedondoka kipande cha Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam. Swali la kizushi linalotukutanisha na watu wa Mbagala si lingine unaouliza, je, ni sahihi kuvaa nguo za marehemu wakati mwenyewe yuko ICU? Mimi na wewe hatujui, kikubwa twenzetu tukajue maoni ya watu wa Mbagala, wao wanasemaje, kama wanaona sahihi au ni sahihi, basi watapata kutuambia. Usisahau kwa mchongo mzima wa mavazi umesimamiwa na Wakudamsh Collection, ni mabingwa wa mavazi town na Tanzania kwa ujumla. Fuate Instagram wanasomeka Wakudamsh at Collection pale, wa DM ikiwezekana wapigie, kwa sababu kwenye bio yao pale kuna namba, wanaweza kufanya delivery kukuletea mzigo kokote pale ulipo, au fika dukani kwao uende kujichagulia madini mbalimbali. Bwana mtazamaji wa Mbagala TV, hii ni Zakhem, tuko hapa bwana kupiga story na watu kibao. Kubwa swali la kizushi linaendelea kutukutanisha na watu, na niko na mshikaji hapa, yeye atapiga na story kujua anasemaje, ana maoni gani kuhusu swali letu la kizushi. Mambo vipi?
Safi kwema.
Kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Jina naitwa nani?
Naitwa Mr. Maro.
Misamalo. Misamalo, mimi nataka nikuulize swali moja mzee baba. Kuvaa nguo za marehemu ni sawa wakati mwenyewe yuko ICU?
Kuvaa nguo za marehemu, inaweza kuwa marehemu kama ndugu yako kafariki. Kwa hiyo kuna vile vitu vya ulisi. Unaweza achiwa nguo ukachukua ukavaa, ukaona tu haina shida sana kuvivaa hizo nguo, unavaa tu kawaida tu, maana ni ndugu yako alikuwa. Kwa hiyo changamoto kama hiyo, ndugu yako kafariki, kuvaa nguo kama hiyo ni maana ni ndugu yako. Lazima tu unakubali, unamuenzi kuvaa nguo zake zile.
Kwa mfano wewe mwanangu, ikatokea ukapewa urithi labda wa nguo za marehemu, nguo gani ambayo unatamani upewe nayo urithi, yani kama shati au t-shirt au jeans?
Nikipewa shati, t-shirt, viatu, maana nitakuwa na mlisi. Maana jamaa labda atakuwa ni ndugu yangu wa karibu, tulikuwa tunakaa naye, tamuenzi. Unajua huyu jamaa alikuwa anapenda sana hii shati, afu tulikuwa tunatoka naye nini, nitaenzi vitu vyake kama hivyo, kama buti, suruali nini, t-shirt, akiniachia saa nini, vyote nitavienzi, maana ni ndugu yangu. Nguo na zile nguo nitakuwa nazivaa, maana najua ni ndugu yangu, sio mtu mwingine tofauti. Maana najua ni ndugu yangu damu moja, afu mtu wa nyumbani. Kwa hiyo kitu kama hicho lazima ni yule ndugu yangu, lazima nikubaliane nacho kuchukua hizo nguo za ulisi.
Shukrani kwa time yako mzee.
Haina shida baba.
Barida. Chizi amesema bwana yeye atafurahia sana kama anapewa shati au jeans kwa sababu atakuwa na mwenzi marehemu, kwa sababu mtu wake wa karibu. Uko na mimi Pablo Mlatini, tuanze tu pamoja. Hivi kuvaa nguo za marehemu wakati mwenyewe yuko ICU ni sawa kweli?
Kufanyeje?
Kuvaa nguo za marehemu wakati mwenyewe yuko ICU ni sawa kweli?
Ah, si sawa.
Kwa nini si sawa?
Kwa mimi si sawa, siwezi.
Huwezi.
Siwezi.
Lakini kuna wale watu ambao wanavaa, wewe unawaona wanafanyaje? Wanakuwa wanapatia, wanakosea.
Sijajua kwa mawazo yao, kwa mimi siwezi. Yeah.
Kitu gani kinakufanya wewe uamini kwamba wewe hauwezi kuvaa hizo nguo?
Ndio hivyo tu, moyo.
Unaogopa?
Ndio.
Unaogopa? Mwenyewe atakutokea.
Sio.
Kwa mfano sasa wewe ndio msiba ushatokea bwana, labda wa anti au shemeji au nani. Wanasema bwana nguo hizi tunampa Bi Fatiha, wewe utazikataa kwa hiyo.
Mimi kama familia imesema wanipe nguo, nitazipokea.
Lakini wewe tu mwenyewe
Hapana. Nitaziweka tu kabatini, lakini kuvaa mimi hapana.
Kuna tabia ya kuna baadhi ya mila au na desturi kwamba mwanaume anamlisi mwanamke baada ya labda ndugu yake kufariki. Hii mila kwako wewe unaizungumziaje?
Naisikia.
Lakini unaona ni sawa au anakosea?
Unajua kila kabila ina mila zao. Siwezi kuzikwepa. Kwa mfano mimi niolewe kwenye kabila lingine, mume wangu kafariki, sikakake lazima atanirithi. Sasa mimi ndo nimezikuta, siwezi kuzikwepa.
Basi mimi niseme shukrani kwa time yako.
Aya, na wewe pia, asante.
Nikutakie kazi njema.
Na wewe pia.
Juma.
Kama kawaida.
Kwa jina unaitwa nani?
Jina mimi naitwa Juma.
Juma.
Jemo.
Jemo. Juma Mchopa.
Mchopanga.
Mimi nataka nikuulize swali moja mwanangu. Kuvaa nguo za marehemu wakati mwenyewe kwa ICU ni sawa si sawa?
Sio sawa.
Kwa nini sio sawa?
Sasa utavaje nguo za marehemu wakati mwenyewe yupo ICU? Sio sawa.
Kwa nini?
Haiwezekani kwa sawa, utavaje nguo za marehemu?
Ikitokea kwa mfano mzee umekabidhiwa sasa bwana nguo za marehemu hizi hapa hizi, utavaa utovaa?
Mimi sivai. Naweza kama kumbukumbu mwanangu. Kama kumbukumbu.
Huwezi kuzivaa kabisa.
Mimi siwezi kuzivaa. Amini.
Sio kweli.
Sure.
Hata kama zaba mkubwa au mjomba umepewa urithi.
Hamna zeka kumbukumbu.
Kabisa mboy.
Ani bora nizitunike juu kwenye ukuta kama getoni, siwezi nikazivaa.
Shukrani kwa time yako mzee.
Poa.
Haina noma.
Poa.
Mambo vipi?
Poa.
Unajua unaitwa nani?
Jina langu Arafa.
Arafa. Jina lako maarufu hapa?
Arafa lolo.
Arafa hivyo. Nataka nikuulize swali moja ambalo la kawaida sana. Kuvaa nguo za marehemu wakati mwenyewe yuko I.C.U ni sawa?
Sio sawa.
Kwa sababu gani?
Hamna. Hamna kabisa hivi. Sio sawa.
Kwa nini?
Sasa kufa unavaaje nguo za marehemu?
Sasa umepoza urithi?
Mimi sivai.
Huwezi kabisa. Ikatokea kwa mfano kama labda za dada yako au mti yako basi kwa sasa hizi hapa vaa, utavaa utovaa?
Navaa.
Utavaa. Wakati wewe mwenyewe kwa I.C.U kwa ndani.
Lakini mimi sivai, naogopa.
Unaogopa kabisa?
Ndio. Kweli kabisa.
Ila akiwa mzima akikukabidhi?
Nachukua si mzima. Yaani sijajua kabisa dadangu alikuwa hajakufa lakini kanikabidhi nguo.
Basi haina noma, mimi nikutakie kazi njema.
Haya sawa.